Wakuu wa usalama kaunti ya Mombasa wanafanya mkutano wa dharura kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu kuwashambulia wenyeji na kuwapora mali yao. Mkutano huo unaongozwa na asasi za juu za kiusalama katika ukanda wa Pwani, lengo kuu likiwa ni kuwanasa majambazi wanaotumia bunduki aina za AK47 kuwahangaisha wakazi kama ilivyonaswa katika mtaa wa Bamburi. Kevin Mutai anafuatilia matukio. Kevin, ni mshirikishi wa eneo au ni kamanda wa polisi aliye na jibu kutoka kwa mkao wa leo?
Na kufikia sasa ni kwamba mkutano huo bado unaendelea katika makao makuu ya DCI hapa Mombasa, na tunaarifiwa kwamba wakuu ama asasi za juu za kiusalama ukanda wote wa Pwani, naarifiwa kwamba ikiongozwa na mshirikishi wa ukanda huo ambaye ni Rhoda Onyancha ama msimamizi kutoka ofisi yake, kamanda wa polisi ukanda wote wa Pwani na vilevile kamanda wa polisi hapa kaunti ya Mombasa. Kuna pia OCPD kutoka vituo mbalimbali vya polisi, kuna pia OCS pamoja na maafisa wa upelelezi ambao wameshirikishwa katika mkutano huo. Mkutano huo unajiri siku moja tu baada ya wahalifu wawili ambao walikuwa wamejihami na bunduki aina ya AK47, samahani mtazamaji, kuweza kumfumania mfanyabiashara katika eneo la Bamburi na kuweza kumpora mali yake. Ni tukio ambalo liliweza kunaswa na kamera za CCTV, na kufikia sasa mtazamaji, hakuna yeyote ambaye amekamatwa kutokana na kisa hicho cha siku ya Jumapili. Maafisa wa polisi wakitoa wito kwa umma ili kuweza kutoa habari za kuweza kuwasaidia katika operesheni ambayo inaendelea kwa sasa. Tunaarifiwa kwamba maafisa tofauti wameweza kutumwa maeneo tofauti kaunti ya Mombasa ili kuweza kuwa mbioni tu kuwasaka wale wahalifu waliotekeleza unyama huo. Kumbuka kwamba pia kumekuwa na tukio kingine ambacho pia kiliweza kutokea. Tuliweza kupokea simu kutoka kwa mkazi mmoja mtaani Simanzi akiweza kutuelezea kwamba genge hilo la wahalifu hao wawili vilevile wakiwa wamejihami na silaha hiyo ya bunduki ya AK47 waliweza kumfumania na kumwibia kitita cha shilingi 15,000 na bidhaa zinginezo alipokuwa akiendelea harakati zake za kufanya biashara katika mtaa huo wa Simanzi, na aliweza kuwasilisha ripoti yake kwa maafisa wa polisi mtazamaji, katika zile juhudi pia ambazo tunaarifiwa kwamba zitachangia katika uchunguzi ambao unaendelea hivi sasa. Mtazamaji, mfanyabiashara huyo vile vile ameweza kuelekezwa hadi kampuni ya Safaricom ili kuweza kuchangia na kuweza kutoa zile taarifa data kutoka kwa simu yake, kwani pia aliweza kuibiwa simu yake. Haya yote mtazamaji, ni katika juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba polisi wameweza kupata kila habari, kupekua kesi hii hususan ili kuweza kufichua na kuwasaka hawa wahalifu ambao wako na silaha ama bunduki ya AK47, na naarifiwa kwamba wanazuru maeneo tofauti, sio tu Bamburi bali pia maeneo ya Nyali, Kisauni, wako pia Nyali, Mvita, mtazamaji, ila tu ni juhudi ambazo kwa sasa zaendelea. Mkutano huo mtazamaji, baada ya mkutano huo tunaarifiwa kwamba pengine huenda maafisa hao wa polisi wakaweza kuita mkutano na kikao pamoja na wanahabari ili kuelezea tu baadhi ya mikakati ambayo wataweza kuweka ili kusaidia kuregesha hali ya usalama kaunti hii ya Mombasa. Kumbuka kwamba miezi michache iliyopita mtazamaji, kwamba kumekuwa tu na visa vingine pia vya vijana waliojihami kwa silaha kama vile panga kuweza kuwashambulia wakazi wa maeneo tofauti ya Kisauni na Nyali, na baada ya tukio hilo operesheni kali iliweza kuanza na hali ikarejea kuwa tulivu kaunti hii ya Mombasa, ila tu ni kisa cha siku ya Jumapili ndio imeleta joto, imewatia wakazi tumbo joto, kwani ni kisa ambacho ni ya kushtua, hawajawahi shuhudia wahalifu wakitumia silaha hiyo ya aina ya AK47 kuwatishia wafanyabiashara wa Kenya wanaendelea na shughuli zao za kawaida ili kuwapora mali yao. Kwa hakika mtazamaji, ni jambo ambalo tulifuatilia kwa kina zaidi. Kumbuka kwamba kisa pia cha hapo jana ni tukio ambalo pia maafisa wa usalama wataweza kuangazia kwa kina, tukio ambalo liliweza kutokea katika eneo la Backside ambapo pia afisa wa trafiki aliweza kupoteza maisha yake kufuatia tukio ambalo inadaiwa kwamba mwendeshaji gari aliweza kusababisha kifo chake. Kwa hivyo mtazamaji, kwa mapana na marefu tutaandaa kikao na wakuu wa usalama katika kaunti hii ya Mombasa na tutakufahamisha kwa kina zaidi ni yepi ambayo yatakuwa yamejiri kutokana na mkutano wao wa siku ya leo, siku ya Jumanne. Mtazamaji, kwako Nick.
Kevin Mtai, unasema ni Nick lakini ni Mwitiriri yuko studioni. Lakini asante sana, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia tu kwa ukaribu sana kutoka kaunti ya Mombasa, taarifa ambayo